E bwana, karibu sana katika sehemu nyingine hii katika mwendelezo wa simulizi yetu hii pendwa kabisa, simulizi ya kijasusi. Katika sehemu ambayo iliyopita, ambayo ilikuwa ni sehemu ya pili, tulishia mahali ambapo jasusi Marcus alikuwa tayari sasa anaifufua ile kesi upya baada ya kukuta kwamba anaona kama kweli vile alikuwa amepigwa changa la macho. Ajiuliza, vipi? Mbona kama muuaji sio yeye bwana? Kwa hiyo jasusi Marcus akawa amefungua ile jalada upya kwa ajili ya kuianza kuifanyia uchunguzi ile kesi. Pale ndipo mahali ambapo tulipoishia. Sasa tunataka tuendelee kwanza katika sehemu hii ya tatu, tuangalie, je, jasusi Marcus atafanikiwa kumpata muuaji au ndo itakuwa imeisha hivyo jukwaju? Nikukaribisha sana katika sehemu hii ili tuweze kuendelea na simulizi yetu hii, tuweze kujua ni nini kilichojiri. Hii ni Makala Simulizi, na kama we bado ulikuwa hujabonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe chini ya video hii, basi bonyeza hilo neno chini ya video hii ili uweze kupata simulizi hii mwanzo hadi mwisho. Ninayekuletea simulizi hii ni BHP, mwanafamilia wa Makala Simulizi. Karibu sana, tuende katika sehemu hii ya tatu. Mkuu, naomba ruksa niichunguze tena hii kesi. Sakina ana mengi ya kunieleza. Nataka kumdhihirisha muuaji wa kweli, alisema Marcus, na mkuu wake akakaa kimya kwa sekunde zisizozidi 30. Kisha akakubali ombi la Marcus. Na sasa kesi ilikuwa imeanza upya kabisa. Naam. Ulikuwa usiku mwingi sana. Adela akiwa chumbani kwake alianza kumwona babu yake bilionea Yusufu. Alikuwa akimnyoshea kidole. Wakati huo mjukuu wake huyo akiwa anamuita kuwa yeye ni msaliti. Adela alianza kuogopa, hakuamini alichokiona kuwa ni kitu halisi. Babu yake alishafariki, inakuwaje tena anamuona? Hapana babu, hapana babu, hapana. Alijikuta akianza kutapatapa pale kitandani huku akitupa miguu yake iliyo ndani ya soksi. Punde taswira ya babu yake ikatoweka, kisha zikatokea taswira mbili, moja ikiwa imefunika uso wake kwa kitambaa cheusi, nyingine ikiwa haijafunika uso wake. Hii moja hakuijua, lakini hii ya pili aliijua na ndiyo iliyomtia hofu zaidi. Taswira anayoijua ikawa inamwambia, ukifungua kinywa chako nitakuwa kama nilivyomuua babu yako. Kaa kimya, ilisema kwa mamlaka. Muda huo huo ile nyingine ikasema, ni nani muuaji Adela? Nani alimchoma kisu babu yako? Mtoto Adela hakuweza kuvumilia, alijikuta akipiga yowe kali sana. Muda huo huo mlango ukafunguliwa, akamwona mama yake na mjomba yake Hamza wakiwa wameingia hapo wakifuatiwa na Bichoro. Haraka Sofia alimfuata mtoto wake na kumweka kifuani. Wote waligundua kuwa ilikuwa ile ni ndoto mbaya sana aliyoiota binti huyo. Namna alivyokuwa akivuja jasho na kuweweseka, wakashauriana kwamba wampeleke kwa daktari usiku huo huo. Haraka sana Hamza akatayarisha gari, na Adela alikuwa hawezi kusema chochote kile, alikuwa akipiga kwikwi tu. Akafikishwa hospitali usiku huo huo. Kutokana na uwezo wao wa kifedha, akawekwa daraja la kwanza kabisa, first class. Ukifungua kinywa chako nitakuua kama nilivyomuua babu yako. Kaa kimya. Sauti ya kutisha ya yule mwanamke aliyemjia iliendelea kujirudia na kusababisha hali yake izidi kuwa mbaya hadi akahamishwa na kupelekwa kwenye wodi ya wagonjwa mahututi. Sijui amekutwa na nini.
Aliuliza Sofia akiwa analia. Kaka yake Hamza akamtaka kutulia. Ilikuwa ni saa 1:30 asubuhi ya siku iliyofuata. Mpelelezi Marcus alitembelea nyumbani alipokuwa anaishi marehemu Michael Jomo, yule mchoraji ambaye ni mwanafunzi wa chuo kikuu cha UDSM. Alianza upya kupeleleza kesi hiyo baada ya kupata baraka zote kutoka kwa mkuu wake wa kazi. Alipofika alikuta nyumba hiyo ikiwa imepigwa kufuli. Mazingira yake yalionyesha hapakuwa na mkaaji eneo hilo. Akakutana na jirani mmoja kibibi kizee hivi kilichokuwa kinakota jua tu, kilikuwa kinaota jua pale nyuma ya nyumba ya jirani pale. Samahani bibi, hivi wenyeji kwenye nyumba ile wapo kweli? Alionyesha nyumba ambayo aliyokuwa ameikusudia. Yule bibi naye asiye na maneno akamjibu. Baada ya msiba, yule mama aliondoka na kurudi kijijini. Hata hivyo nyumba imeshauzwa ile. Oh, basi asante bibi, alisema Marcus, kisha akaondoka hapo. Alipofika mahali ambapo aliona yule bibi hawezi kumwona, aliparamia ukuta kisha akachumpa hadi ndani ya uzio wa ukuta ule. Halafu akaelekea moja kwa moja mlango wa kuingilia ndani kabisa ambao ulikuwa umefungwa. Akatafuta namna ya kuingia humo, akafanikiwa kwa kupitia dirisha la choo. Namna palivyo ni wazi hapakuwa panaishi binadamu kwa siku kadhaa. Akafuata ule mlango uliokuwa umeandikwa J, ambao sasa ndio Michael alikuwa akiishi ndani yake. Akaingia humo na taratibu kabisa, huku akiusukuma mlango uliokuwa ukipiga kelele. Alipofika alikutana na michoro mingi ndani ya chumba hicho. Hiyo pekee ikasadiki maneno ya mkuu wa chuo kuwa alikuwa mchoraji mzuri sana. Alichora picha za viongozi, wasanii na picha za marafiki zake. Picha moja ikamvutia sana kuitazama zaidi. Ilikuwa ni picha ya kuchora ya rangi fulani hivi ikimwonyesha yeye Michael na rafiki yake mmoja wa kike. Rafiki huyo ndani ya mchoro hakuwa na kichwa. Akajaribu kuzitazama picha zingine ambazo aliona hivyo hivyo. Huyo rafiki yeye alikuwa hana kichwa kila mahali alipochorwa. Yaani kichwa cha rafiki huyo hakikuwepo kwenye mchoro. Alikuwa mtu wa kuvalia mavazi yenye kuachia maungo yake hivi kwenye picha kadhaa. Akiwa anakagua akapata kuiona picha moja hivi iliyopigwa kwa kamera, sio ya kuchora hiyo. Sasa hii picha ilikuwa na watu watatu tu. Mmoja alimtambua kuwa ni Michael mwenyewe na mwingine hakumtambua kabisa. Na huyu mwingine wa kike sura yake ilifutwa kwa makusudi kabisa. Hapa sasa akaweka walakini. Inawezekanaje mtu huyu huyu afute kichwa chake kwenye picha zile za kuchorwa? Kichwa chake hakikuwepo kabisa. Hii za kupiga kawaida kichwa chake kimefutwa. Basi akazichukua zile picha kadhaa ambazo mwanamke huyu alikuwepo, akaondoka nazo hadi kwa mkuu wa chuo kikuu cha UDSM. Akampatia ile picha ya rangi. Mmoja akaiangalia ile, yule mkuu sasa akaiangalia ile picha, kisha akamuuliza Marcus, leo unataka msaada gani bwana mpelelezi? Nataka kuwajua marafiki wa marehemu Michael Jomo. Ah, okay, sawa. Muda huo huo mkuu akapiga simu, akazungumza, kisha akamwambia Marcus, wanakuja. Tukirudi miaka kadhaa iliyopita, shambani huko Dodoma. Ilikuwa ni jioni moja, Bwana mmoja akiwa amesimama mbele ya shamba moja la zabibu alijikuta akitabasamu sana. Purukushani za wafanyakazi wa shamba hilo zilikuwa zikiendelea. Magari yalikuwa yakisomba zabibu kutoka katika shamba hilo kubwa lenye ukubwa wa hekari 700. Bwana huyo alikuwa akiitwa George Bona. Akiwa katika hali ya kushangaa, akaguswa begani na bilionea Yusufu aliyekuwa amevalia kofia aina ya belet. Hakika leo nimeona jambo kubwa lenye kustaajabisha. Katika maisha yangu sikuwahi kuona shamba kubwa kiasi hiki. Nimelizunguka kwa masaa sijalimaliza hadi nimechoka. Alisema maneno hayo Bwana George. Akacheka bilionea Yusufu. Ilikuwa ni mwezi mmoja baada ya wawili hawa kufahamiana hospitalini. Huyu George ndiye baba yake Martha. Pale pale akaja mwanamke mmoja mzuri mwenye asili ya Kipemba hivi, akamsemesha Bwana George. Mimi naelekea Dar. Nimepigiwa simu kuwa Martha hataki kula wala kufanya chochote zaidi ya kulia. Tokea alfajiri hadi saa hivi analia tu. Oh, jamani. Itakuwaje na ndio tumefika huku? Alisema Bwana George. Bilionea Yusufu alikubaliana na Bwana George kuwa atampa usimamizi wa shamba hilo la zabibu, na ndio sababu wao kutoka Dar es Salaam hadi Dodoma. Walikubaliana kwamba Martha akakae kwa bilionea Yusufu sababu Hamza alikuwa akimpenda sana binti huyo. Hadi hapo ilipofikia, Bwana George akawa anaogopa kufanya maamuzi. Bilionea Yusufu akagundua, usijali, tutarudi pamoja. Oh, nakushukuru sana baba, maana hapa nilikuwa najiuliza itakuwaje. Usiwe na hofu George, wewe utabakia huku wakati mkeo anaandaa mazingira ya kurudi tena Dodoma. Mke wa Bwana George na bilionea Yusufu sasa walianza safari ya kurudi Dar es Salaam kwa kutumia gari binafsi aina ya Nissan Safari. Waliketi siti ya nyuma wakizungumza wakati dereva akichapa fimbo Nissan hiyo vibaya mno. Sasa wakiwa barabarani wanakaribia Gairo, yule dereva alianza kusikia vibaya, ikabidi sasa apaki gari pembeni. Akaelekea kando ya barabara na kuanza sasa kutapika. Alitumia zaidi ya dakika 30 akiugulia, kisha akarudi kwenye gari na kumwambia bilionea Yusuf kuwa hatoweza kuendesha ile gari tena, yani hatoweza kuendelea na safari. Anapaswa kutafuta dawa ya kumsaidia kuzuia kutapika. Akasimamisha pikipiki na kutafuta duka la dawa. Kilomita kadhaa akafanikiwa kupata, kisha akarudi kwenye gari. Lakini alipoangalia vizuri mazingira, yale mazingira aliyokuwa ameacha sio aliyoyakuta. Bilionea Yusufu alikuwa upande wa kulia, mke wa George kushoto, wakati aliwaacha wakiwa tofauti na hivyo. Umerudi eh? Ah, tumekusubiri sana bwana, alisema bilionea Yusufu. Mara moja dereva aliwasha gari na safari iliendelea. Akilini mwa yule dereva alihisi bilionea Yusufu na mke wa bwana George wametenda dhambi ya ngono ndani ya gari, lakini alichagua kukaa kimya. Msikilizaji, marafiki wa Michael Jomo wamefikishwa mbele sasa ya jasusi wa kuaminika kabisa, jasusi Marcus. Walikuwa watatu tu, na kweli walikuwa wanachuo wa UDSM, wakichukua masomo tofauti tofauti, tena kwa miaka tofauti tofauti kabisa. Wote walikiri mbele ya jasusi Marcus kuwa ni kweli wao ni marafiki wakubwa. Wote walijuana kupitia kwa Michael Jomo. Mnaweza kumtambua huyu mwanamke kwenye hizi picha? Marcus akawapa picha ambazo alizokuwa amechukua kule nyumbani alikokuwa anaishi Michael Jomo. Walitumia dakika kadhaa kutazama, mwisho wakajikuta wakitazamana.
Nawauliza tena, mnamfahamu huyo? Alihoji tena Marcus huku akigonga meza kwa kitisho. Wote kwa pamoja walikana kuto kumjua mwanamke huyo kabisa. Ni ajabu sana, eti hamumjui huyo ambaye mliyepiga naye picha? Hamumjui? Marcus akapiga simu polisi. Gari ikaja na kuwasomba vijana hao wa kiume watatu. Wakapelekwa hadi mahabusu. Lango likafunguliwa, wakatupwa humo kama mizigo. Walijikuta wale vijana ndani ya chumba kimoja chenye giza, harufu za vinyesi na mikojo. Mmoja wao akawa anatapika sana, kisha nguvu zikamwisha kabisa. Akawaambia wenzake, "Oya, mimi naenda kusema ukweli bwana," alisema akiwa ameshikilia nondo za mlango wa mahabusu. Mmoja akamfuata kwa jazba na kumwambia, "Utakuja kufa kama wengine wewe. Ni bora tuteseke lakini tusiseme chochote. Naamini muda ukifika watatuacha huru. Ukifungua mdomo utatuponza sote," alisema akiwa amemkwida shati. Saa 11 kamili jioni, Marcus aliagiza vijana hao wapelekwe kwenye chumba cha mateso ili wamtaje yule msichana aliyekuwa akijificha mara kwa mara kwenye zile picha. Hisia za Marcus zilimwambia kuwa msichana huyo kwa hakika ndiye muuaji halisi. Alipata hisia hizo kutokana na tabia yake ya kupenda kuficha uhalisia wake kwenye zile picha. Ikampa taswira kuwa alikuja akificha jambo. Vijana wale watatu wakavuliwa nguo zao, kisha wakaingizwa ndani ya chumba kimoja chenye wadudu aina ya siafu wakali sana waliokuwa wakifugwa humo. Walipiga kelele za kuomba lango lifunguliwe, kwani sauti za siafu zilisikika. Waling'atwa na siafu hao kila kona ya miili yao, huku polisi wakiwatazama kupitia lango kuu la chumba hicho chenye siafu wakali. "Ah, nasema ukweli, namjua, namjua," alisema yule mwoga ambaye alikuwa ametapika sana kule mahabusu. Marcus akaagiza vijana watolewe. Dakika 7 pekee zilitosha kwa Marcus kupata mahali pa kuanza uchunguzi wake. Walitolewa vijana hao wakiwa wamevimba sehemu mbalimbali za miili yao. Hii ni kutokana na jinsi ambavyo walikuwa wameng'atwa sana na wale siafu. Wiki 2 baada ya kifo cha mzee Yusufu, turudi nyuma kidogo msikilizaji. Adela alikuwa ameketi chumbani kwake huku mkononi akiwa ameshikilia kadi moja. Alikumbuka kadi hiyo alipewa na babu yake marehemu bilionea Yusufu. Kadi ilikuwa na namba na jina ambalo lililokuwa limeandikwa Susan Mbeno. Alitafakari kadi hiyo. Mungu aliweka akili ya kiutu uzima kwa binti huyu wa kitajiri. Kipawa cha kufikiri kilikuwa juu sana tofauti na umri wake. Aliitazama kwa zaidi ya dakika 6 huku akitafakari ni kwa nini babu yake alimpatia kadi hiyo. Moyo ulimdunda sana. Akaielekea simu ya mezani na kuipiga namba hiyo akiamini babu yake alihitaji yeye azungumze na huyo Susan Mbeno. Akiwa anasubiria simu iweze kupokelewa, alikuwa akitetemeka huku akijawa na woga wa ajabu sana. Sasa kabla hata haijapokelewa, aliikata. Akaketi kitandani akiwa analia huku akisema, "Sitaki, sitaki, sitaki." Sauti hii ilipenya kwenye masikio ya Bichoro aliyekuwa akipiga deki sakafuni kwenye sakafu kando ya chumba cha Adela. Akampeleka, na sasa ile sauti ikampeleka hadi chumbani humo na kumkuta akiwa analia. "Adela, unalia nini?"
Alihoji Bichoro kwa upole sana. Bibi, sitaki kusema. Sitaki mimi, alisema Adela akimkumbatia Bichoro. Hutaki kusema nini? Bibi, sitaki mimi, alisema akiwa analia. Bichoro alijitahidi sana kumhoji Adela, lakini hakusema kingine zaidi ya kudondosha chozi. Basi pumzika, pumzika Adela, usiwe na hofu, usiogope. Mlinzi yupo, mimi nipo, hakuna mwingine atakayekuja, upo salama, sawa? Alisema Bichoro. Aliamini kifo cha mzee Yusufu ndio sababu ya binti huyo kulia, kwani kipindi hicho alikuwa akisakamwa sana na wapelelezi. Baadaye Adela akapitiwa na usingizi. Bichoro akamlaza vizuri kisha akatoka. Mapigo yake ya moyo yalizidi kushuka. Jitihada zifanyike haraka. Jitihada zifanyike haraka. Mapigo yake yanazidi kushuka jamani. Ilikuwa ni sauti ya dokta akiwaelekeza madaktari na manesi pale ambao walikuwa ndani ya chumba kimoja alichokuwa amelazwa Adela. Mitambo ilionyesha kushuka sana kwa mapigo yake, hali iliyoonyesha wazi kuwa angefariki muda mchache ujao. Alikuwa akishindwa kabisa kuhema. Macho ya Adela yalimtoka pima. Mwanangu mimi jamani, Adela jamani, mwanangu. Sofia alikuwa akimlilia yule binti yake. Alikuwa akimlilia binti yake akiogopa kwamba huenda anaweza akapoteza maisha muda wowote. Walikesha hapo kwa usiku mzima na nusu. Hatimaye siku mpya. Hamza hakumwacha dada yake. Akamweleza kuwa madaktari wanafanya jitihada ili kuokoa maisha ya binti huyo, lakini hiyo haikutosha kumtuliza kabisa mwanadada Sofia. Badala yake alilia mfululizo. Jioni saa 10:12 daktari aliandika muda ambao mtoto Adela alifariki dunia. Taarifa iliyomfanya Sofia apoteze fahamu zaidi ya mara 5. Kifo cha binti huyo kiliandikwa na daktari aliyekuwa akimtibia kuwa alifariki kwa mshtuko wa moyo uliotokana na njozi aliyokuwa ameiona binti huyo. Sisi tunaifahamu ndoto ya binti huyo, lakini taarifa ya kifo hicho kiliwashangaza walio wengi. Maneno ya chini chini yakawa ni mengi. Familia hiyo ikatajwa na walioifahamu kuwa inaandamwa na mzimu wa kifo. Wengine walikuwa wakihusisha vifo hivyo na imani za Freemason, lakini kwa mpelelezi Daudi Mbaga aliyeko Kigoma aliuona urejeo wa muuaji ndani ya familia hiyo. Na saa 12 kamili kengele ya kanisa la Roma ilipokuwa ikigonga, Daudi Mbaga alimpigia simu jasusi Marcus aliyekuwa kituo cha polisi walipohifadhiwa wale wanachuo. Nitazungumza nao baadaye, warudishe mahabusu, aliagiza Marcus, huku simu ya Daudi Mbaga ikiwa hewani. Akakimbilia nje sehemu ambayo aliamini ni salama zaidi kuipokea. Nasikiliza, alisema Marcus. Binti Adela amefariki. Mwili upo St. Augustino Hospital Kinondoni. Wahi ukauchunguze Marcus. Ilikuwa ni taarifa iliyomshtua sana Marcus. Adela alikuwa ni miongoni mwa watu walio katika listi yake ya upelelezi, ikiaminika kuwa ndiye aliyemuona muuaji kwa mujibu wa ripoti ya Daudi Mbaga. Yule binti amefariki? Ndiyo. Nasikia kifo chake kimetokana na ndoto aliyoiota. Hii haiwezekani Marcus, lipo jambo nyuma yake. Sawa, natoka hewani, alisema Marcus, kisha alikata simu. Alichezesha kope za macho yake huku akiwa amejawa na mshangao.
Watasemaje amefariki kutokana na ndoto tu? Hata yeye akatia walakini kuwa muuaji amerudi tena. Hii ikaongeza joto zaidi la kuamini Sakina hakuwa muuaji halisi. Saa moja mbele, Marcus anafika hospitali ya Kinondoni alipoelekezwa na Daudi Mbaga. Hakuwapigia simu wafiwa, alifika na kuuliza mapokezi. Kwanza alijitambulisha kuwa ni askari polisi, kisha alisema kuwa nimekuja kumtazama mgonjwa anaitwa Adela kutoka katika familia ya bilionea Yusuf. Alisema kwa heshima ya kazi yake. Sasa binti aliye mapokezi akachota taarifa haraka kwenye kompyuta ili kujua kama kulikuwa na mgonjwa ambaye aliyekuwa anaitwa Adela kutoka kwenye familia ya kitajiri. Samahani kaka, ameshafariki huyu mgonjwa. Mwili wake uko wapi? Mochwari daraja la kwanza. Asante sana, akasema jasusi Marcus. Yule mdada akamwelekeza mahali ilipo mochwari daraja la kwanza ambalo miili ya watu matajiri iliwekwa huko, tena ilikuwa michache mno. Akaishika korido ambayo aliyokuwa ameelekezwa, akiwa amebakisha hatua kadhaa kufika mahali alipoelekezwa. Alipishana na daktari mmoja akamsimamisha. Lengo la Marcus lilikuwa ni kumsalimia kisha amuulize kama mochwari kuna waangalizi wa maiti. Daktari huyo alionekana kuwa mwenye hofu sana. Mkononi alikuwa na bahasha ya kaki iliyokuwa imetuna. Samahani, naitwa Marcus, ni afisa wa polisi. Nauliza kama muda huu kuna waangalizi wa maiti kule, alisema Marcus. Yule daktari wa kiume akawa sasa anababaika kumjibu Marcus, wakati huo akionekana kujawa na woga fulani ndani yake hadi Marcus alishangaa. Mara ile ile, wakati ule ule, ile bahasha nayo ilianguka, na ilipodondoka tu bunda moja la pesa lilitoka ndani yake. Haraka yule daktari akaliokota na kulirudisha kwenye bahasha, akionekana kuwa na hofu sana, kisha akaondoka bila kumpa jibu la uhakika. Daktari anapata wapi bunda la pesa tena akiwa sehemu ya kazi? Alijiuliza Marcus kabla ya kupuuzia. Mawazo na akili yake yakawa kuelekea mochwari. Akafika mbele ya mlango wa mochwari. Aliona mlango ulikuwa na upenyo fulani hivi wa wazi ambao ulionyesha ndani. Yaani ulionyesha ndani kuna mtu, kutokana na jinsi ambavyo palivyokuwa. Ilionekana aliyeingia pengine au kutoka aliacha mlango wazi. Wakati analitafakari hilo, alimwona mtu ambaye aliyefunika sura kwa kutumia kofia ya koti jeusi. Alikuwa mtu huyo akiwa na yuko anarandaranda maeneo ya mochwari, tena hakuonekana kabisa kuwa daktari. Mavazi pekee yalimfanya Marcus achomoe bastola yake, kisha taratibu akaufungua mlango huo ambao ulionekana kumpa taarifa mtu ambaye aliyekuwa ndani ya chumba hicho. Naye sasa akaganda huku akiwa ameshikilia jokofu moja ambalo lilikuwa ni jokofu la kuhifadhia maiti. Wewe ni nani? Aliuliza Marcus, lakini mtu huyo alionyesha wazi kuwa ni mwoga. Aligeuka akitetemeka. Alikuwa amempa mgongo Marcus aliye mita kadhaa kutoka kwake. Na kuuliza tena, wewe ni nani? Akahoji Marcus, huku sasa akiwa amenyoosha vizuri kabisa bastola yake kama alivyoambiwa na Daudi Mbaga, naye hisia zake akazihamishia hivyo hivyo kuwa kifo cha mtoto Adela ni kifo cha mstuko kama ambavyo ripoti ya daktari alisema. Akasema kwamba yeye hicho si kifo cha mstuko kabisa. Alihisi uwepo wa mambo yasiyo ya kawaida kabisa. Geuka taratibu, mikono ikiwa juu, Akapaza sauti Marcus huku akiamini moja kwa moja kabisa kuwa huyo mtu si mzuri, na ndio maana alikuwa akipekua kwenye majokofu hayo. Mtu huyo akageuka huku kichwa akiwa amekiinamishia chini. Marcus akamtaka ainue kichwa chake juu. Taratibu akainua kichwa akiwa anatetemeka. Marcus hakuyaamini macho yake. Mtu huyo alikuwa ni Sofia, mama yake Adela, tena akiwa kwenye mavazi tata kabisa yaliyomshangaza Marcus. Sofia alikuwa ndani ya koti kubwa jeusi lililokuwa limefika hadi chini. Mkononi alikuwa yuko na kisu kikali kilichokuwa kinang'aa sana. Sofia, ni wewe? Akauliza Marcus kwa mshangao. Mavazi pekee yalitosha kumwambia Marcus kuwa Sofia ndiye muuaji mwenye koti jeusi ambaye binti yake Adela alikuwa akimtaja kwa kuficha mara kwa mara zote. Aligundua kabisa kwamba huyu ndiye ambaye binti alikuwa akimtaja huku akisema kuwa hakuiona sura ya muuaji. Pale pale Marcus akaivuta simu yake na kumpigia Hamza kaka yake Sofia. Kwa namna mambo yalivyokuwa yakienda, isingelikuwa rahisi kwa Marcus kupata uhakika kuwa anayemwona ni Sofia. Simu iliita kisha ikapokelewa na Hamza. Marcus akamuuliza Hamza swali moja tu bila hata salamu. Sofia yuko hapo? Jibu alilolipata lilizidi kumfanya aukaze mkono wake kwenye bastola. Weka kisu chini, alisema Marcus. Sofia akadondosha kisu. Marcus akapiga mahesabu makali sana. Taratibu taratibu, tena kwa tahadhari kubwa, akamsogelea kisha akamwambia, ongozana na mimi na ukifanya ujanja wowote maisha yako yataishia hapa, alisema kibabe sana. Sofia akasogea mbele na Marcus akimfuata kwa makini kwa nyuma. Muda wote Sofia alikuwa kimya. Baadaye walipofika kwenye kordo akamuuliza Marcus, ni wewe uliyenipigia simu muda mchache uliopita? Nenda mbele, sihitaji mzaha Sofia, nitakuua. Sofia akacheka na kumwambia Marcus, unafikiria naogopa kufa Marcus? Hapana. Kama nimeweza kuisambaratisha familia yangu, siogopi chochote. Na hata kukamatwa kwangu hakutakuwa na msaada wowote kwa kuwa watu wataendelea kufa tu. Unamaanisha nini? Mimi si muuaji pekee. Yupo muuaji anayesimama kama kivuli. Huyo ni hatari sana, alisema Sofia. Na kauli ya Sofia iliashiria wazi kuwa alikuwa akimfahamu huyo muuaji mwingine. Saa 11:25 jioni, vilio vikiwa vimetanda nyumbani kwa bilionea Yusuf baada ya taarifa za kifo cha mtoto Adela. Hamza alidondosha chozi akiwa ameketi kwenye kiti muda mfupi baada ya kutoka hospitali ambako waliuacha mwili wa Adela. Sofia alijifungia chumbani kwake akiwa na hema huku akilia kwa maumivu makali sana. Akakumbuka namna kifo cha binti yake kilivyotokea. Daktari aliyekuwa akimtibia Adela alitoka chumbani na kufika kwenye kordo akiwa amemkodolea macho Sofia. Muda huo huo Hamza alikuwa ametoka anazungumza na simu nje. Jicho la daktari lilimshtua sana mwanadada Sofia. Akafikiria huenda binti yake amefariki. Akamfuata daktari huku akiwa na wasiwasi. Dokta, binti yangu anaendeleaje? Aliuliza mwanadada Sofia akiwa amemshikilia bega daktari. Daktari akamvuta Sofia kando. Ni kweli umemuua baba yako? Alihoji daktari. Sura ya kulia iliondoka kwenye uso wa Sofia, akahamaki. Unasema nini wewe? Aliuliza mwanadada Sofia. Daktari akamvuta Sofia na kuelekea naye wodini. Alipofika tu alijua ni kwa nini daktari alihoji vile. Mama yangu amemuua babu yangu. Mama yangu muuaji. Mama yangu amemuua babu yangu. Adela alikuwa akiyarudia maneno hayo akiwa hajitambui. Hili lilimwogopesha sana Sofia. Dokta, nini hiki? Alihoji mwanadada Sofia akiwa amechanganyikiwa kweli kweli. Kitaalamu hiki anachokisema akiwa hajitambui ndiyo kumbukumbu pekee iliyo kichwani pake. Mara nyingi huwa ni kweli. Muda huo huo Sofia alimkwida daktari na kumwambia, mnyamazishe, sitaki kusikia hivyo. Nimesema mnyamazishe, sitaki kusikia, alisema Sofia akionekana kuwa kwenye kuchanganyikiwa huku akivuja chozi. Na mnyamazishaje huyu dada yangu? Hata hivyo atayarudia tena maneno haya, alizidi kusema daktari. Mara mlango uligongwa. Muue, muue, alisema Sofia kwa hasira huku jicho likiwa jekundu ti. Nimesema muue, nitakupa chochote unachotaka, alisema mwanadada Sofia. Okay, niachie hilo. Rudi kule. Sofia alifuta chozi akiwa na uhakika kuwa Adela atauawa. Aliporudi, alipokuwa amekaa akamwona kaka yake akiwa anarudi. Akajikausha. Muda huo huo ndio daktari akafika na kutoa taarifa ya kifo cha Adela. Akiwa kwenye kumbukumbu za kifo cha binti yake, anashtushwa na mlio wa simu. Kutokana na hofu yake, alijikuta akidondosha simu hiyo, akainama kuiokota. Alipoiangalia kwamba ni nani alikuwa anapiga, aliona ni daktari aliyekuwa akimtibia Adela. Alipokea haraka sana simu ile. Dokta, aliita Sofia kwa hofu na mashaka makubwa. Aliona wazi maisha yake yanaweza kuishia pabaya. Samahani dada, sikuweza kumuua mtoto wako. Nilimchoma sindano ya usingizi tu. Ilisikika sauti kutoka upande wa pili. Sofia alizidi kuchanganyikiwa. Mafua yalimtoka yakifuatana na chozi lililokuwa likimbubujika. Unasemaje wewe? Na pesa si nilikupa? Ni kweli, lakini moyo wangu uliingiwa na huruma sana. Samahani. Kama unaweza kumuua basi nenda mochari daraja la kwanza, alisema maneno hayo daktari. We ni mpuzi eh? We ni mpuzi eh? Eh? We ni mpuzi eh? Umefanya nini sasa? Eh? Umefanya mambo gani sasa? Yalikuwa ni maneno ambayo yalizidi kumuumiza sana mwanadada huyu baada ya kugundua kwamba mtoto wake kumbe hakuuliwa bali alikuwa tu amezimishwa. Hello? Hello? Aliita mwanadada Sofia akiwa amechanganyikiwa jioni hiyo. Alipojaribu kumpigia yule daktari, simu ilikuwa imeshazimwa. Akafungua kabati lake alilokuwa akilifunga. Hatimaye, kwa sababu alikuwa analifunga kwa funguo, alilifunga pale akamaliza, akayatoa mavazi meusi, koti jeusi na buti jeusi. Akaondoka hapo na kunyata bila kushtukiwa na mtu yeyote yule, akiwa ameyatia mavazi hayo kwenye mfuko, kisha akaingia kwenye gari. Geti lilikuwa wazi, hivyo wakati gari inatoka, kaka yake alijiuliza maswali mengi, ni nani alikuwa anatoka na gari? Hata hivyo hakutilia maanani, sababu alihisi mdogo wake alikuwa amemwagiza mtu atoke na ndinga ile ili aweze kwenda kwa ajili ya jambo fulani. Safari ya Sofia iliishia hospitalini. Ikiwa wakati huo akiwa ndani ya gari, ndiyo akayavalia yale mavazi, kisha akaingia mochwari daraja la kwanza na kuanza sasa kusaka mwili wa binti yake ili amalize kabisa huko mochwari. Ndipo hapo sasa alipokutana na mpelelezi Marcus. Miaka kadhaa shambani kule Dodoma. Tukirudi nyuma kidogo, miaka kadhaa, Bwana George alikuwa hodari wa kulitunza shamba hilo kiasi kwamba hata wafanyakazi wengine walimpenda sana. Sifa hizo zilimfikia bilionea Yusufu, akampa nyongeza kubwa sana ya mshahara, mara 4 zaidi ya aliyokuwa anampa mwanzoni. Hata Bwana George alishangaa namna ambavyo maisha yake yalibadilika sana. Sasa kutokana na maisha yake yalivyobadilika, alijikuta kwamba akiwa anapenda ile kazi kuifanya mara nyingi zaidi. Alipenda kusimamia ile kazi sana sana ile asije akaipoteza, kwa sababu ilikuwa imebadilisha maisha yake. Kutoka kuishi maisha ya chini, alijengewa nyumba nzuri ya kuishi, alinunuliwa gari ya kutembelea akiwa msimamizi wa shamba. Hakumhitaji mke wake ajumuike na yeye huko shambani. Akampa uhuru wa kuendelea kuishi Dar es Salaam na mtoto wao ambaye ni Martha. Wakati huo penzi lilikolea kati ya bilionea Yusufu na mke wa Bwana George. Alipewa marupurupu ya fedha ili azidi kupumbazwa asikumbuke kurudi Dar es Salaam. Siku moja bilionea Yusufu alimtuma dereva wake kwamba aweze apeleke pesa shambani kwa Bwana George. Kama walivyo binadamu wengine kutoweza kuhimili kukaa na jambo moyoni, ndivyo ilivyokuwa kwa dereva huyu. Baada ya kumkabidhi Bwana George zile pesa, tena alikuwa amezimpa zote kwa ajili ya kulipia vibarua, alijishika kiuno akamtazama Bwana George akiwa anahesabu pesa. Akamrudia pale chini ya mti, ambapo alikuwa ni chini ya mti mkubwa pale. Bwana George aliponyanyua kichwa alimuona dereva akiwa hajaondoka. Namna alivyosimama alionekana kutaka kusema jambo ambalo nafsi yake ilikuwa ikimkataza. Eti, kuna nini? Mbona huondoki? Alihoji akiwa ameshikilia burungutu za pesa. Ah, kwa makini aisee, usiwe bize sana na shamba la watu ukashindwa kulinda mifugo yako. Itachukuliwa na jirani yako. Ah, jioni njema, alisema yule dereva, kisha alipanda gari na kuondoka. Kauli hiyo ilimwacha Bwana George akitafakari. Siku tatu zilipita. Kauli ile ilijirudia sana, akashindwa kulitunza jambo hilo. Akamtafuta kibarua mmoja na kumwomba atafsiri kauli ya yule dereva. Kirahisi sana yule kibarua akamuuliza, mara yako ya mwisho kuwa na mkeo ilikuwa ni lini Bwana George? Ilikuwa ni mwezi uliopita. Sasa huo ndo mfugo wako huo, akasema yule kibarua maneno yale. Jioni akiwa ameketi kando ya nyumba anayoishi huko shambani, alipata wazo la kwenda Dar es Salaam mara moja bila mzee Yusufu kujua, maana alikuwa ni msimamizi mkuu, hivyo akiondoka mambo yatasimama. Mchana wa siku iliyofuata akaondoka na gari yake ndogo aliyokuwa amenunuliwa, akafanya safari ya kwenda Dar es Salaam. Alipofika aliona gari ya kifahari ya bilionea Yusufu ilikuwa ndani ya nyumba hiyo kwenye fensi ambayo ilikuwa haijaisha vizuri. Ulikuwa ni usiku mwingi sana na isingelikuwa rahisi kabisa kuliona gari hapo. Akapata wazo la kuzunguka hadi dirishani, maana milango ilikuwa imekwisha kufungwa. Hakuna alichofanikiwa kuona wala kusikia. Nafsi yake ikamtaka awe mtulivu. Akarudi kwenye gari, kisha akaondoka hapo na kwenda kuliegesha mita kadhaa kutoka nyumbani kwake, kisha akajipumzisha huko akisubiria asubuhi ifike. Alikaa macho hadi mapambazuko yalipoingia. Bado ile gari ilikuwa nje ya nyumba yake. Akaamua kufuata moyo na hisia zake.
Akafika na kugonga mlango. Aligonga kwa sekunde kadhaa hadi aliposikia sauti ya mke wake ilikiuliza, "Nakuja jamani, nani?" Bwana George alitulizana kimya hadi mlango ulipofunguliwa. Mke wa Bwana George alimwona mume wake akataka kufunga mlango, lakini George akamuwahi na kumzuia, kisha akamuuliza, "Unaficha nini mama ya Martha?" Hamna kitu, nimeshtuka tu, umekuja ghafla, alisema akionekana kujawa na hofu sana, akiwa amevalia kanga moja tu. "Na ile gari imefuata nini hapa? Hebu nipishe," alisema na kumsukuma mke wake, kisha akaishika kordo na kuelekea chumbani. Wakati huo Martha alikuwa amekaa kwenye korido akitazama majibizano ambayo yalikuwa ni kati ya baba yake na mama yake. Ugomvi mkubwa ukasikika ndani. Sauti ya bilionea Yusuf ilisikika humo, kisha sauti ya risasi ikasikika. Ukimya ukatawala. Mama yake Martha akiwa na hema alijivuta taratibu kuelekea chumbani. Martha akamfuata mama yake huko chumbani. Wote wakauona mwili wa Bwana George ukiwa juu ya kitanda, damu nyingi sana ikiwa imemwagika kitandani. "Oh, umeua," alisema mama Martha. Akashtuka kumwona Martha akiitazama maiti ya baba yake. Haraka akamvuta na kumzuia asione. "Ningefanya nini sasa mama Martha? Alitaka kuniua kwa kunichoma na kisu, nikajitetea," alisema bilionea Yusufu akiwa anatetemeka. "Sasa tunafanyaje? Sitaki kuishia polisi mimi jamani," alisema mama Martha. Tukautupe huu mwili na kusema alifariki kwa ajali ya gari. Wazo la kwenda kuutupa mwili wa Bwana George asubuhi hiyo waliliafiki wote. Martha akaishuhudia maiti ya baba yake aliyeuawa na bilionea Yusufu. Maiti ikavutwa hadi kwenye gari ya Bwana George iliyokuwa sasa imepaki kando ya gari ya bilionea Yusufu. "Usiogope Martha, hakuna kibaya. Usiogope kabisa, hakuna kibaya ambacho kilichomkuta baba yako, sawa?" alisema bilionea Yusufu. Kisha akaingia kwenye hiyo gari na kwenda kuitosa kwenye korongo. Kifo cha Bwana George kikaandikwa kuwa ni ajali ya gari. Lakini siri ya kifo chake ilikuwa ni mauaji. Jua kali likiwa linachoma ardhi ya jiji la Dar es Salaam, Sofia mwenye pingu mikononi alikuwa akitembea kwenye korido, nyuma yake kukiwa na mlinzi mwenye bunduki mkononi. Aliamrishwa kuingia chumba kimoja cha mahojiano. Ndani yake akamkuta Marcus akiwa ameketi. Akaagiza Sofia afunguliwe pingu. Miongoni mwa watu waliosimama nyuma ya kioo kikubwa wakitazama mahojiano hayo alikuwa ni kaka yake Sofia aitwaye Hamza. Tena akiwa na sura ya huzuni sana, akiamini mdogo wake alikuwa akisingiziwa. Aliamini kabisa kwamba mdogo wake alikuwa akisingiziwa kufanya mauaji hayo, mauaji ya kikatili tena kwa baba yake mzazi. Akamweleza yule afisa aliyekuwa kando yake, "Mnapoteza muda bure. Muuaji ni yule aliyehukumiwa na mahakama. Sofia hawezi kumuua baba yake mzazi. Sijui kwa nini mnapoteza muda kiasi hiki. Muuaji ni yule yule, hakuna mtu mwingine. Hawezi kumuua baba yake. Hamjui namna ambavyo alivyokuwa akiaminika na baba hadi kumpa sehemu kubwa ya usimamizi wa kampuni," alisema akimsotea kidole yule afisa ambaye alikaa kimya, kisha akampa ishara kuwa mahojiano yalikuwa yanaanza. Masikio ya wengi yalitamani kusikia mkasa huo. "Sofia Yusufu, unafahamu nini kuhusu kifo cha baba yako mzazi?"
Aliulizwa swali ambalo hakutaka kabisa kujibu kwa haraka. Kisha naye akauliza, unataka kujua nini mpelelezi? Wewe ndiwe muuaji mwenye koti jeusi uliyemuua baba yako? Ndiyo, alijibu Sofia haraka. Macho yalimtoka Hamza. Alishangaa sana kumsikia mdogo wake amekubali kuhusika na kifo cha baba yake. Ilikuwaje alafu ukamuua baba yako mzazi? Kwa sababu alinitenda unyama ambao ulioishi ndani yangu kwa muda mrefu, alisema Sofia. Akathibitika rasmi kuwa yeye ni muuaji. Kesi ilianza kusisimua. Angalau mpelelezi Marcus alionyesha tabasamu la matumaini huku akiwa amefurahi sana, akijikita zaidi kusikia kuhusu mkasa huo wa kutisha wa Sofia kumuua baba yake mzazi. Ni unyama upi huo? Aliuliza swali hilo la msingi kabisa. Shauku ya kila mmoja ikawa ni kusikia zaidi kwamba baba yake Sofia, mzee huyu bilionea Yusufu, alimfanya nini Sofia mpaka Sofia akaamua kuja kumuua. Sofia akasimama. Polisi akataka kumzuia, lakini Marcus akampa ishara kuwa amwache kwanza. Sofia akaenda kusimama mbele ya kioo akitazama kama vile alikuwa akiwaona watu walio nyuma ya kioo wakisikiliza mahojiano hayo. Najua kila mtu atanipa jina analoona linanifaa, lakini hakuna kati yenu ambaye angeliweza kustahimili nitakachowaeleza. Atakayeniita muuaji ni sawa, kwa sababu nastahili kuitwa hivyo. Sofia akaanza kumsimulia mpelelezi Marcus namna alivyogeuka kuwa muuaji. Mambo yalikuwa hivi. Miaka kadhaa iliyopita, jiji la Mwanza. Katika jiji la Mwanza, Sofia alikuwa akiishi jijini Mwanza kwa maelekezo maalumu ya baba yake mzazi, yani bilionea Yusufu. Alipewa kazi ya kusimamia kiwanda cha kusindika samaki aina ya sato na kusafirisha kuelekeza nchini Italia. Siku moja ikiwa ni mchana, akiwa amechoka, aliamua kupitia kwenye mgahawa mmoja maarufu sana hapo Mwanza. Akaagiza ndizi na samaki wa kuchemshwa. Akala kidogo, kisha akawaona watu wawili, mwanamke na mwanaume, wakiwa wameingia hapo. Walionekana kuwa na maisha ya chini, lakini nyuso zao zilikuwa zimejaa upendo uliokuwa umemiminika hadi kwenye maungo yao. Walisimama eneo la kuagiza chakula na Sofia alijikuta akipendezwa sana na wao. Akaacha hata kula, akabaki akiwa anawatazama, kwa maana walikuwa na wanamvutia sana jinsi walivyokuwa wanapendana. Hatimaye sasa hata hivyo alisimama huku akitabasamu, kisha alitoka na kuelekea nje. Akiwa anataka kuingia kwenye gari yake, aliwaona wakitoka hapo wakiwa wameshikana. Akajikuta sasa akiwatazama tena. Mwanaume alidondosha pochi akiwa anaiweka kwenye mfuko wake wa nyuma. Sofia alipojaribu kumshtua, waliingia kwenye bajaji kisha waliondoka hapo haraka. Sofia akaiokota ile pochi, akaiweka kwenye gari kisha akaondoka hapo. Alikuwa akipendelea kwenda kwenye mgahawa huo hapo, hivyo aliamini kwamba atakaporudi pengine atawaona tena na kuwapatia pochi yao. Usiku ulipoingia, aliona aikague ile pochi, pengine angelikuta mawasiliano ya wapenzi wale. Sasa ndani ya pochi hiyo alikutana na picha ambayo iliyokuwa imepigwa na kuhifadhiwa humo. Picha ilikuwa na sura ya wapenzi hao. Nyuma ya picha palikuwa na majina ya wapenzi hao. Mwanaume aliitwa Julius na mwanamke aliitwa Salma. Alikuta pesa kidogo na kadi moja ya mawasiliano. Kadi hiyo ilikuwa ya mawasiliano ya yule mwanaume aliyeitwa Julius. Akaamua kuipiga namba hiyo. Kweli iliita na kupokelewa na mwanaume huyo ambaye baada tu ya kuongea, Sofia alikubali ndani ya moyo wake kuwa alikuwa na sauti nzuri mno. Samahani, wewe ni Julius? Ndio, nazungumza na nani? Naitwa Sofia. Nimeokota pochi yako mgahawani, sijui utaipataje. Sauti ya mwanaume Julius ilichangamka baada ya kusikia habari hizo. Basi bwana, kutokana na umuhimu wa ile pochi, akaomba aelekezwe mahali alipo Sofia ili akaichukue usiku huo huo. Baada ya kuelekezwa, alichukua pikipiki hadi hotelini. Kwanza aliposogea na kufika hapo, ilitosha kabisa kumwambia kuwa aliyeokota hiyo pochi si mtu mwenye shida kabisa. Maana ni gharama sana kuishi hapo kwenye hiyo hoteli yenye hadhi ya nyota 5. Akampigia simu Sofia. Muda huo huo mvua ilikuwa inaanza kunyesha. Sofia akamwelekeza mahali alipo. Julius alipanda hadi juu na kukutana na Sofia. Kwanza tu alipomwona alijiambia mwenyewe kuwa alikuwa ni msichana mzuri sana na mwenye pesa. Sasa samahani sana kwa kukusumbua. Yaani samahani sana. Usijali. Hapana, mimi ndo niseme jamani, samahani sana kwa kukusumbua, sio wewe, alisema Sofia, na Julius akajichekesha kidogo. Hata usijali. Ni muhimu nimeipata leo maana kulikuwa na pesa muhimu sana. Baada ya kupatiwa pochi akataka kuondoka, lakini Sofia akamuuliza, utaondokaje na mvua kubwa kiasi hiki jamani? Mvua ilishakomaa muda huo. Ilikuwa imeongezeka inanyesha kweli kweli. Ilitiririsha maji kwenye vioo vya hoteli. Baki hapa kidogo angalau mvua ipungue jamani. Unakitembea kama umefukuzwa, alisema Sofia. Akamkaribisha ndani ya chumba chake, wakawa wanaongea mambo kadhaa yaliyowajia kwenye fikra zao. Mwisho wakajikuta wote wamegongana kwenye unywaji wa pombe ili kujichangamsha na baridi. Sofia akaagiza pombe, wakawa wanakunywa. Tena ni pombe za gharama sana. Walikunywa wakalewa, wakazima hapo hapo chumbani. Asubuhi mapema, Sofia alikuwa wa kwanza kabisa kudamka. Kwanza alisikia harufu ya pombe. Kilichomshtua, kando yake alikuwa amelala mwanaume. Haraka akakumbuka kilichokuwa kimetokea usiku. Akajikagua na kuona alikuwa amefanya mapenzi na mwanaume huyo asiyemfahamu vizuri. Haraka Sofia akakimbilia chooni kujisafisha. Akasimama mbele ya kioo akijitafakari. Nimefanya nini jamani? Nipo katika siku zangu za hatari, alijisemea. Mara moja alimfuata Julius na kumwamsha huku akimfokea na kumtaka aondoke haraka sana. Hakumpa nafasi ya kuzungumza kabisa. Akamtimua hotelini kisha akaketi kitandani akilia. Muda huo huo alipigiwa simu na baba yake. Simu iliyomtaka kufunga ripoti zote za kibiashara na kurudi Dar es Salaam. Tena akiambiwa kuwa ataenda kuwa msaidizi wa karibu wa baba yake. Angalau simu ya baba yake sasa ilimrejeshea tabasamu. Baada ya siku 5 akarejea Dar es Salaam na kuanza majukumu mapya kama msaidizi wa karibu wa bilionea Yusufu baba yake. Wiki mbili mbele alianza kuhisi dalili za ujauzito. Kizunguzungu na kichefuchefu vilimtawala sana. Alipoenda hospitalini kupima alikutwa na ujauzito wa wiki 3 na siku 2. Alichanganyikiwa sana Sofia. Katika maisha yako kamwe usije ukatoa ujauzito Sofia. Utajipa mkosi mkubwa sana. Aliyakumbuka maneno ya marehemu mama yake, lakini aliwaza angeweza vipi kuzaa huku baba wa mtoto akiwa amepotelea hewani. Aliomba ruhusa kwa baba yake na kurudi tena jijini Mwanza huku akiwa na kazi moja tu ya kumtafuta Julius. Alishapoteza namba ya Julius kabisa, alikuwa hana. Mahali pekee ambapo angeweza kumpata ni pale mgahawani. Akarudi tena mgahawani na kumuuliza kupitia kwa mtu ambaye Yuko pale mapokezini. Oh, hajafika hapa wiki moja sasa. Si yule msonjo mwenye pua ndefu? Ya, huyo huyo. Anaishi mtaa wa 6 kutoka hapa. Kuna mahali pana kipoozo cha umeme. Ukiuliza hapo utampata, akasema mtu wa mapokezi, na hatimaye alikuwa akionyesha kumfahamu vizuri Julius. Akaelekea alipokuwa ameelekezwa. Hapo akakuta wamama wawili wakisukana. Akawauliza, jamani, hivi Julius naweza kumpata hapa? Nimemkuta. Oh, jamani, Julius kahama hapa juzi baada tu ya harusi yake, alisema mmoja aliyekuwa akimsuka mwenzie. Sofia alishtuka sana. Ameoa? Ndiyo, juzi tu hapa. Anaishi wapi kwa sasa? Kahamia Nyegezi kule, sijui ni sehemu gani, ila anaishi Nyegezi kwa sasa. Akagongelea msumari wa moto kwenye moyo wa Sofia. Hakuwajibu chochote. Akarudi zake kwenye gari kisha hotelini. Tumaini la kumpata baba wa mtoto aliye tumboni lilionekana kupotea taratibu. Akamaliza wiki huko Mwanza akiwa anamtafuta Julius kila kona. Akatumia pesa kadiri alivyotaka kuhakikisha kwamba anampata. Bilionea Yusufu alivyompigia simu Sofia hakuambulia cha maana zaidi ya kusubirishwa tu. Sofia alichanganyikiwa sana. Ndipo mzee Yusufu akamtuma mpelelezi akampeleleze Sofia huko Mwanza. Wiki moja ilimtosha mpelelezi wa siri kugundua kilichokuwa kimempeleka Sofia huko. Taarifa za mpelelezi zilikuwa ziko kamili kabisa, na taarifa ile ya mpelelezi ilimpa hasira sana bilionea Yusufu. Akamtuma mpelelezi amuue Julius kisha amteke Salma kwa sababu aliamini mahusiano hayo yangeharibu mwelekeo wa maisha ya binti yake Sofia. Siku tatu mbele, kamanda wa jeshi la polisi jijini Mwanza alithibitisha kifo cha kikatili cha Julius na kutoweka kwa mke wa Julius aitwaye Salma. Tukio hilo lilimwacha Sofia na maumivu makali sana. Aliona mtoto wake angelizaliwa bila baba, lakini kwa kulipa kisasi cha baba wa mtoto wake akaona awekeze nguvu kuhakikisha kwamba anamnasa Salma. Kwa mujibu wa jeshi la polisi, alitajwa kuwa mhusika namba 1 wa mauaji hayo yaliyotokea ndani ya nyumba waliokuwa wamepanga. Mwili wa Julius ulikutwa ukiwa umechomwa visu zaidi ya 3. Sofia alirudi Dar es Salaam, lakini aliajiri mtu wa kumsaka Salma kila kona ya Tanzania. Aliapa atamuua endapo atamnasa, huku akimpachika kosa la kuhusika na mauaji ya baba wa mtoto wake aliyeko tumboni. Mwezi mmoja ukapita, Salma akiwa amefichwa kwenye godauni huko Mwanza huko. Alipatiwa chakula na mahitaji mengine. Siku moja bilionea Yusufu akawasiliana na muuaji aliyempa kazi, akahitaji kumwona Salma kwa picha. Muuaji akampiga picha Salma na kumtumia bilionea Yusufu. Hakika alistaajabu kwa uzuri wa Salma. Akamwagiza muuaji awasiliane na polisi, kisha Salma akamatwe na kufikishwa mahakamani. Kisha atamtafutia wakili mzuri wa kumtetea na mwisho angeonekana si muuaji angeachiwa huru. Kisha bilionea Yusufu angejitokeza na kumwambia Salma kuwa yeye ndiye aliyemsaidia, akiamini angeutumia mwanya huo kumchukua na kumuoa mwanamke huyo, akiamini kwamba hafahamiani na binti yake Sofia. Kumbe Sofia alikuwa akimfahamu kwa sura na aliapa kulipa kisasi. Mpango huo ukafanikiwa na Salma sasa akakamatwa na kufikishwa mahakamani kisha akaachiwa baada ya kushinda kesi. Bilionea Yusufu alijitokeza na kuitumia nafasi hiyo ya kumsaidia ili aweze kumwoa. Salma asingeweza kuikataa fursa hiyo ya kuolewa na bilionea huyo. Aliolewa na bilionea Yusufu, akabadilishwa maisha yake na kupewa nafasi ya kuwa msaidizi wa karibu wa bilionea Yusufu, nafasi ambayo Sofia alikuwa akiitumikia akapewa mwanamke huyo.
Kisasi kikawa ni kizito moyoni mwa Sofia ambaye alichagua kukaa kimya. Akaapa kuwa siku moja atamuua Salma ili kulipa kisasi kwa ajili ya binti yake, huku naye akiamini kuwa baba yake alimuoa Salma kimakosa, kwani Sofia hakumweleza chochote baba yake juu ya kumfahamu Salma. Kumbe mzee Yusufu alikuwa akifahamu kila kitu hadi ujauzito wa binti yake. Akamzaa Adela, akafanya siri kubwa sana mbele ya baba yake kuhusu baba wa mtoto huyo. Akamwambia baba yake kuwa baba yake Adela yupo nje ya nchi. Uongo huo haukuwa na mashiko kwa bilionea Yusufu ambaye alikuwa na siri ya kumuua baba wa Adela. Mzee Yusufu akamtendea mazuri Salma huku akiwa na siri ya kumuulia mume wake. Akamtendea mazuri zaidi Adela kwa kumpa utajiri mwingi kisiri kama fidia ya kumfanya awe yatima. Baba, unafikiria nini kumwoa msichana anayelingana umri na mimi? Unataka nimwite mama yule? Siku moja Sofia alimuuliza baba yake wakiwa ofisini. Bilionea Yusufu hakumjibu chochote. Halafu kanitoa kwenye nafasi yangu ukamweka yeye. Amekupumbaza na nini lakini baba? Aliuliza Sofia kwa jazba. Mara hii bilionea Yusufu akamkalia kimya. Hakumkalia kimya kabisa. Haya ni maamuzi yangu mimi Sofia. Ulitaka nikae bila mke hadi lini? Yule anastahili kuwa mke kwangu, na kwa heshima mtamwita mama. Kwa hiyo unapaswa uelewe hivyo. Baba, labda Hamza, lakini mimi siwezi kumuita mama yule muuaji, alisema Sofia, kisha akaondoka zake. Japo bilionea Yusufu alikuwa akijua kuwa Sofia na Salma hawakufahamiana, lakini aliziona chuki za waziwazi. Aliziona wazi hasira za Sofia. Alijua namna Sofia alivyokuwa akimtazama Salma kama muuaji, japo alichagua kukaa kimya bila kusema popote. Kwa namna jinsi ambavyo mambo ambavyo yalivyokuwa yakifukuta taratibu, ndipo alipoamua sasa kumhamishia Salma nchini Uingereza kusimamia biashara ili akae mbali na mwanadada Sofia. Machozi yaliwabubujika waliokuwa wakiusikia mkasa huo. Hatimaye Hamza sasa alikosa nguvu akaketi kwenye kiti. Mkasa huo aliuelezea Sofia mwanzo hadi mwisho akiwa mbele ya polisi wa upelelezi. Ulijuaje kama baba yako ndiye ambaye aliyemuua Julius? Aliuliza mpelelezi Marcus. Nilikuta tape record yenye maongezi yake ya siri akizungumza na muuaji na kumpa kazi ya kumuua Julius. Baba naye alishtuka kuwa nimeshajua, kwani mahali alipoiweka tape record sipo alipoikuta tena. Mtu pekee aliyeingia ofisini kwake kwa muda huo nilikuwa ni mimi, alisema mwanadada Sofia huku chozi likianza kumbubujika. Saa 2:15 usiku, siku ya tatu baada ya mzee Yusufu kutambua kuwa Sofia amegundua siri hiyo, alimuita binti yake mahali pa siri na kumwambia, najua moyo wako umebeba siri nzito yenye maumivu ndani yako. Umejua kuwa mimi ndiye niliyemuua baba wa mtoto wako. Ukweli ni kwamba sikutaka uzae uzae mtoto wa nje ya ndoa. Niliamini utakaposikia kuhusu kile kifo ungeitoa hiyo mimba. Ndivyo nilivyoamini. Haikuwa hivyo. Hukutoa. Kama unahitaji kulipa kisasi, nipo tayari Sofia. Ndiyo kauli pekee aliyoisema mzee Yusufu, kisha alimwacha hapo Sofia akiwa anavuja machozi. Ushuhuda huo ulikuwa unazidi kuleta fununu nyingi kwa kijana mpelelezi Marcus. Nilimuua baba yangu sababu yeye ndiye chanzo cha binti yangu kukosa mapenzi ya baba yake.
Alisema mwanadada Sofia. Wote waliomsikia waliguswa sana na tukio hilo. Rasmi akathibitisha kuwa ndiye muuaji aliyekuwa akisakwa kwa muda mrefu. Unamfahamu Sakina, yule msichana ambaye anayetumikia adhabu ya mauaji? Aliuliza mpelelezi Marcus. Hapana, hata mimi nilishangaa kwa nini yeye aseme mbele ya mahakama kuwa yeye ndiye aliyemuua baba yangu, ili hali mimi ndiye ambaye niliyemuua. Ulimuua Salma? Hapana. Baada ya kugundua siri ya kifo cha Julius, nilimsamehe Salma. Nilimsamehe kwa dhati kabisa ya moyo wangu, kwa sababu nilijua kabisa sio yeye aliyemuua. Lakini sikutaka aendelee kuwa miongoni mwa familia yetu, ndio maana nilimtengenezea kesi. Na mimi ndiye ambaye niliyesababisha baba na Salma wagombane. Nilitaka baba amwache Salma sababu hakustahili kusimama na sisi. Yaani alikuwa hapaswi kusimama kwenye nafasi ya mama yangu. Lakini cha ajabu aliuawa na mtu nisiyemfahamu. Maneno hayo aliyasema Sofia. Marcus akamuuliza swali lingine. Ulimuuaje baba yako? Nilimchoma kisu mgongoni. Taarifa ya kwamba baba yangu aliuawa kwa sumu ilinishangaza pia. Nilichukua nyaraka za siri ambazo baba yangu alikuwa akijiandaa kumpa utajiri Salma. Maelezo ya Sofia yalionyesha wazi kuwa hakumuua baba yake, bali baba yake aliuawa kwanza kwa sumu na mtu ambaye anayemfahamu, ambaye alipata naye kinywaji muda mfupi kabla ya kifo chake. Akaruhusu Sofia apelekwe kwanza rumande. Papo hapo akapokea simu na kutaarifiwa kuwa Adela amekutwa akiwa hai kwenye jokofu la kuhifadhia maiti. Sofia akakiri kupanga njama na yule daktari za kumuua binti yake ili asitoboe siri ya kifo cha babu yake. Akaeleza kuwa daktari hakumuua Adela na ndiyo sababu na yeye akaamua sasa yeye mwenyewe aweze kurudi tena hospitalini akiwa na kisu ili amalize binti yake. Sofia aliyasema yote akiwa analia. Mipango yote ya mauaji aliyojaribu kufanya ilifeli. Kama alivyoshindwa kumaliza baba yake, ndivyo alivyoshindwa kumaliza binti yake, akapelekwa mahabusu. Marcus akaagiza wale vijana watatu marafiki wa Michael, yaani wale marafiki wa Michael Jomo, waletwe mara moja. Vijana hao pekee ndio wenye kumtambua muuaji wa mzee Yusufu. Walikuwa wamechoka vibaya mno kwa mateso waliokuwa wamepewa. Niwarudishe kwenye siafu au mtasema ni nani yule msichana? Vijana hao wakatazamana. Hakuna jibu lililotoka. Marcus akawauliza tena, mtasema ni nani yule msichana au mteseke kwanza? Mimi nitasema, alisema mmoja wao mwenye uoga ambaye ndiye aliyekuwa akizungumza kuwa atasema ukweli. Marcus akamsogelea akiwa amepiga magoti sakafuni. Nani yule binti? Akauliza huku akiwa serious kweli kweli. Kijana huyo akaanza sasa kueleza ni nani yule msichana. Miezi mingi iliyopita, vijana wawili walikuwa wakiwasiliana kwa njia ya Telegram. Kijana mmoja alikuwa akiitwa Dennis na mwingine alikuwa akiitwa Michael. Ulikuwa ni usiku wa saa 5. Katika mawasiliano yao wakakubaliana kukutana Mikocheni kwenye kiwanja kimoja wafurahi. Saa 1 baadaye walikutana Mikocheni, wakaingia kwenye klabu moja hivi usiku ili waweze kufurahi. Wakaagiza vinywaji na kuanza sasa kunywa huku wakicheza na kula. Saa 7:15 usiku walikuwa tayari wamelewa. Wakajivuta hadi nje ili kupata usafiri. Walipofika nje wakamwona msichana mmoja akiwa anawapungia mkono kama vile alikuwa anawaita. Msichana huyo alikuwa mweusi mwenye kuvunga nywele kwa nyuma hivi. Mambo, aliwasalimia kwa bashasha. Wakaongea kidogo, kisha akawaambia atawapa lifti usiku huo. Wakakubali sababu ya pongezi zao. Kwa sababu walikuwa wamelewa mapombe, walikubali muda huo huo, wakaingia kwenye gari aina ya Briefs ya mwanadada yule. Akampeleka kwanza Dennis kwao, kisha akampeleka Michael kwao. Alipomshusha Michael akamuuliza, "Unaitwa nani?" Michael akacheka kisha akajibu, "Naitwa Michael Jomo. Kadi yangu ya mawasiliano hii hapa. Kwa chochote usisite kunitafuta," alisema huyo msichana ambaye alijitambulisha kwa akina Michael kama Miss Laya. Mawasiliano kati ya Michael na Miss Laya yalizidi kunoga. Yalizidi kunoga zaidi na zaidi kwa sababu Miss Laya alipenda sana sana sanaa ya uchoraji ambayo aliyokuwa akifanya Michael Jomo. Urafiki wao ukaimarika, hatimaye sasa wakawa wapenzi. Msichana huyo alikuwa na nyumba moja ya kifahari maeneo ya Ununio. Alikuwa akiishi peke yake. Siku moja akawaalika Michael na rafiki zake kwenye hilo jumba la kifahari. Wakafanya sherehe fupi tu, kisha Michael na Miss Laya wakaingia chumbani. Wale marafiki zao Michael wakapata muda sasa wa kulizunguka jumba hilo la kifahari ambalo Miss Laya alikuwa akiishi peke yake. Walipofika nyuma ya nyumba hiyo, waliukuta mwili wa mtu ambaye aliyekufa akiwa ananing'inia, ukiwa unavuja damu mbichi kabisa muda huo, na hapo wakaingiwa na woga, wakakimbia bila kuaga. Miss Laya aligundua hilo kupitia kwa Michael Jomo mpenzi wake kuwa waliona maiti nyuma ya nyumba hiyo. Miss Laya akamwita Michael mahala pasiri kabisa, akamwambia, "Mimi sio muuaji, mimi ni jasusi, naifanya kazi kwa ajili ya taifa langu. Kazi niliyopewa na mamlaka ni kuhakikisha nafyeka wote ambao wamepanga kuigeuka serikali," alisema Miss Laya na kutoa kitambulisho kilichoonesha ni kweli msichana huyo alikuwa ni jasusi. Kama umeligundua hili, waeleze marafiki zako kuwa endapo watafungua vinywa vyao nitawamaliza. Kuna kazi nataka uifanye. Maneno haya yalianza kumtia hofu Michael Jomo akiwa anahema na kutetemeka. Nataka uyachore kila mauaji ambayo ninayoyafanya. Utaambatana na mimi kila mahali. Baada ya kukamilisha nitakupa utajiri mkubwa sana, alisema Miss Laya akiwa anafunga nywele zake. Michael Jomo alikubali japo alikuwa ni mwoga sana. Akawaeleza rafiki zake yote yale ambayo aliyoelezwa na kuwataka kukaa kimya, kwani wangeingiza mkwanja mrefu sana hapo mbele. Marafiki hawa sasa wakaanza kushirikiana na Miss Laya kutunza siri za mauaji. Hivyo picha walizopiga na Miss Laya zilihakikisha haionekani sura ya msichana huyo, akidai kuwa ni agent wa siri sana wa serikali. Wote wakamwamini sana Miss Laya. Akawabadilishia maisha yao, wakawa wanatumia pesa nyingi sana hapo chuoni. Baada ya kuyasikiliza maelezo ya Dennis, haraka jasusi Marcus akaagiza mtu atafute taarifa ya jasusi anayeitwa Miss Laya. Na kama kweli ni jasusi, basi atakuwa anafanya kazi za siri sana, hivyo kifo cha bilionea Yusufu kinaweza kutokana na idara ya kijasusi kwa maslahi ya taifa. Akawa bize sasa anaitazama simu yake ili kusudi ikiita aipokee haraka. Baada ya dakika 5 simu iliita na sasa aliichukua haraka na kuipokea, akaiweka sikioni. Ni kweli kuna jasusi anaitwa Miss Laya anaishi Ununio, alisema mtoa taarifa huyo. Marcus akameza mate kwa tabasamu na kuanza sasa kufikia mwisho wa kesi.
Kama atapatikana huyo Miss Laya, basi itakuwa rahisi sana kutatua kitendawili kizito sana cha nani muuaji na anaua kwa sababu gani. Akaagiza gari liandaliwe haraka sana ili amfuatilie Miss Laya. Taarifa zote za mwanamke huyo alipatiwa na mtoa taarifa huyo, ikawa ni rahisi sana kujua anapoishi. Akaingia kwenye gari akiwa na polisi mmoja, kisha akaanza safari sasa kutoka kituo cha polisi Oysterbay kuelekea Ununio hapo hapo jijini Dar es Salaam kupitia Bagamoyo Road. Mara zote inatambulika kuwa majasusi wamewekewa zuio la kupelelezwa, kwani wanakuwa wanafanya mambo mengi ambayo yanayokiuka sheria za nchi, lakini kwa maslahi ya taifa. Hivyo Marcus akaomba ruhusa akiwa ndani ya gari kutoka kwa mkuu wake wa kazi ili akampeleleze Miss Laya ili ijulikane kuwa ndiye muuaji na anaua kwa sababu gani. Kama ni agizo la serikali, basi kesi hiyo ifungwe mara moja, kwani agizo lenye mamlaka makubwa na kibali kutoka ngazi za juu za serikali. Saa 1:15 iliwatosha Marcus na polisi aliyeongozana naye kufika mbele ya geti la nyumba ya Miss Laya. Alishapewa kibali cha kumpeleleza jasusi huyo. Akagonga alarm, kisha akasubiria mlango ufunguliwe. Alipoitazama vizuri nyumba hiyo, alipata taswira ya jumba la kifahari ambalo Dennis alilielezea kuwa ndipo anapoishi Miss Laya ambaye ameficha sana sura yake kwenye zile picha. Alipoona kimya, alitaka kugonga tena, lakini akasikia makubasi sasa yakiwa yanakuja hapo getini. Mara moja geti lilifunguliwa na mwanamke ambaye sifa zake haziendani na muuaji ambaye Marcus alikuwa akimtafuta. Mwanamke huyo alikuwa mkubwa wa miaka zaidi ya 30, mweupe, mnene kidogo, aliyefuga rasta. Sasa kwa tabasamu akawakaribisha ndani, akionekana kumfahamu Marcus. Wakaingia wote ndani, lakini bado taswira ya nyumba hiyo ilifanana sana na ile ambayo aliyoelezwa na Dennis kuwa ndimo anamoishi muuaji huyu Miss Laya. Marcus, karibu, alisema mwanadada yule. Umenijuaje? Nakujua. Hilo lisikupe pressure. Nimeambiwa unakuja kuzungumza na mimi, alisema maneno hayo mwanadada yule. Hali hiyo ikampa ahueni Marcus kuwa mkuu wake wa kazi alimpigia simu huyo mwanamke kuwa Marcus anaenda kuzungumza naye. Miss Laya, si ndio? Yeah. Kuna chochote? Aliuliza Miss Laya, kisha aliketi kitako akiwa anatabasamu. Unafahamu chochote kuhusu kifo cha bilionea Yusufu? Ni wewe ndiye ambaye uliyetekeleza mauaji yale? Marcus akazama moja kwa moja kwenye mada ambayo iliyokuwa imemleta tena, akimkazia macho Miss Laya ili kuona kama kuna kitu atakificha. Hapana, sijui chochote kuhusu kifo chake. Sihusiki kwa namna yoyote ile, Marcus, aliongea mwanadada yule aliyefahamika kama Miss Laya. Kisha Marcus akatoa picha na kumwonyesha Miss Laya. Unamfahamu huyu msichana? Miss Laya akacheka kidogo, kisha akamjibu Marcus huku akimrudishia picha. Nitamfahamu vipi mtu ambaye nisiyemwona sura yake hapo? Marcus hakugundua chochote kwenye macho ya Miss Laya. Kama kuna kitu anakijua Miss Laya, basi amekificha kijasusi kweli kweli, maana hata macho yake hayakubabaika, labda kwa sababu alikuwa jasusi. Mara simu ya Miss Laya ikawa inaita. Mara ya kwanza akaikata sauti, ya pili akaikata sauti, ya tatu akaomba kuipokea tena, akatoka nje kabisa. Marcus akawa anamuona Miss Laya akizungumza na simu tena kwa mkazo sana, huku akitoa na ishara za vidole. Marcus akautumia mwanya huo kuanza sasa kupiga picha mazingira ya nyumba hiyo kwa ndani, hadi Miss Laya anarejea pale alikuwa ameshamaliza. Oh Marcus, kuna la zaidi? Nimepata simu ya dharura, alisema Miss Laya. Nafikiri hakuna, nitakurudia kama kutakuwa na jambo la zaidi, alisema Marcus. Kisha walinyanyuka na kuondoka hapo. Wakarudi kituo cha polisi kwa wale vijana. Akawaonesha ile picha ya ndani ya jumba la Miss Laya. Wote kwa pamoja walikubali kwamba ndio yenyewe. Marcus akawaambia, muda sio mrefu nitamnasa muuaji. Mtakuwa huru, lakini msirudie kuficha mambo mazito kama haya. Akawapa tumaini na kuacha hapo mahabusu wakiwa wana furaha, wakijua muda sio mrefu watarudi uraiani. Giza nene likiwa limeifunga anga la jiji la Dar es Salaam, mtu mmoja alikuwa akishuka kwenye gari moja nyeusi aina ya Toyota Crown. Mtu huyo alikuwa ni Miss Laya. Mbele yake palikuwa na jengo la hospitali ambapo Adela alikuwa akipatiwa matibabu baada ya kukutwa mochwari kwenye jokofu la kuhifadhia maiti. Kwa ajili ya usalama wa Adela, Marcus aliagiza ulinzi wa polisi kuzunguka wodi hiyo ili atakapokaa sawa aeleze alichokiona usiku ule. Kukawa na hisia kuwa huenda aliwaona wauaji wote, lakini alichokihitaji, yaani kitu ambacho alichokuwa anakihitaji zaidi kwa upande wa Marcus na wapelelezi wengine, walichokuwa wakikihitaji zaidi wapelelezi ni kujua mtu wa kwanza kuingia kwenye kile chumba cha bilionea Yusufu alikuwa ni nani. Basi bwana, Miss Laya alishuka kisha akaishika korido akiwa na taarifa ya wapi anaelekea. Alielekea moja kwa moja kwenye chumba alicholazwa Adela. Namna alivyokuwa amevaa, alionekana kuwa ni daktari wa hospitali hiyo, na wale polisi wakamruhusu kuzama ndani. Humo alimkuta Hamza akiwa amejiegesha kwenye sofa, Adela akiwa anasaidiwa kupumua na mashine. Hakuna aliyekuwa na fahamu hapo ndani. Hamza alikuwa usingizini. Adela alikuwa hajitambui. Kitu cha kwanza kufanya Miss Laya ni kutazama mashine inayomsaidia kupumua. Haikujulikana na yeye binafsi, watu hawakujua kabisa kwamba yeye alikuwa na lengo lipi hapo, huku tayari sasa akiwa anafahamika kuwa yeye ni jasusi wa siri wa serikali. Mashine ilionyesha kiwango cha oksijeni ambapo Adela alikuwa akikipata. Akamsogelea kisha akamwambia, Mungu alikulinda sana Adela. Imefika wakati ambao ameshindwa kufanya hivyo. Akachomoa ile mashine. Adela akaanza kuhema kwa shida, kisha haraka Miss Laya akachomoka ndani ya wodi hiyo bila wale polisi kustuka kuwa mtu huyo hakuwa daktari, alikuja hapo kwa lengo baya dhidi ya Adela. Adela akawa anahema kwa shida huku akiwa ametoa macho. Akawa anajaribu kutaka kupiga kelele kuomba msaada, lakini alikuwa anashindwa. Akawa anapoteza nguvu huku chozi likimbubujika. Alikuwa akimtazama Hamza akiwa amejilaza. Adela akawa anajaribu kutaka kusukuma enga iliyokuwa imetumika kuwekea drip. Akawa sasa anajaribu kujisukuma lakini akashindwa. Hali yake ikawa mbaya zaidi na zaidi. Akakosa hewa huku akitumia kidogo aliyokuwa nayo. Alijaribu kuvuta kwa nguvu sana, kisha akaisukuma enga ikamwangukia Hamza ambaye alishtuka na kumwona Adela akipupapupa pale kitandani. Haraka sana akairudisha ile mashine ya kupumulia, akaita madaktari mara moja. Polisi ndio wakafahamu kuwa aliyeingia pale hakuwa daktari bali ni mtu mbaya kabisa. Wakazunguka kumsaka hospitali nzima lakini hawakumwona. Tayari Miss Laya akawa ametoka nje ya hospitali akiwa kwenye gari, akapiga simu mahali.
Tayari, hakikisha unaihama nchi hii haraka sana. Majasusi wamenifikia. Hiyo ni ishara kuwa kuna taarifa zako ambazo zinazoweza kuvuja mpaka sasa hivi, alisema Miss Laya. Ikasikika sauti ya kike kwenye simu ikisema, sitaondoka hadi nimuue mama yangu. Yeye ni mtu wa mwisho. Endelea kunificha hivyo hivyo. Miss Laya akaikata simu kwa hasira huku akigonga usukani. Akakanyaga mafuta akiamini ameshamuua mtoto Adela. Usiku ule madaktari wakamwamsha Adela na kumpeleka wodi nyingine kuhofia muuaji angeliweza kurudi tena kumdhuru. Sasa saa 6:10 usiku, mpango wa Marcus ulikuwa ni kurudi kwenye ile nyumba ya Miss Laya. Alipofika hapo usiku huo, aliona gari moja aina ya Range Rover, ilikuwa ni nyeusi, ilikuwa ikitoka pale. Hatimaye akajificha kwenye maua ambayo yaliyo nje ya nyumba hiyo. Kisha akamwona Miss Laya pale akiifunga lile geti. Nani anatoka hapo? Alijiuliza Marcus akiwa amebana vizuri mahali hapo. Miss Laya wakati anafunga lile geti akahisi jambo. Akatoka nje na kuanza kuangaza huku na kule kuona kama kuna mtu ambaye amekuja hapo. Hisia zake zikamwelekeza kwenye maua. Mahali hapo ndipo ambapo alipokuwa amejificha Marcus. Kwa namna yoyote kama atafika hapo, basi atamwona Marcus na kugundua kuwa alikuwa anapelelezwa kwa siri. Akasogea taratibu akiwa amevalia pensi nyeusi. Alikuwa amevaa pia na t-shirt nyeupe. Akaziweka vizuri rasta zake. Mara simu yake ilianza kuita, ikamtoa kwenye njia kabisa kabisa. Akaipokea na kusahau kabisa alichokuwa anapaswa kukifanya. Kisha akafunga geti na kurudi ndani. Marcus akapumua kwa pumzi kuu ya kushusha. Akaelekea sasa wakati ule pale kuchungulia kwenye geti. Akamwona Miss Laya akiufunga mlango kwa ule wa kuingilia ndani ya jumba hilo, na kuna kitu kimoja tu kilichomleta Marcus. Alihitaji kupeleleza uwepo wa eneo la nyuma ya nyumba hiyo, mahali ambapo Dennis alisema aliona maiti. Aliamini hapo angeweza kupata shahidi fulani hivi za kimazingira kuelekea ushahidi wa kesi ya kumsaka muuaji. Miss Laya alifunga milango yote huku akizungumza na mtu kwa njia ya simu, lakini hisia zake zilimwambia kwamba kuna jambo ambalo alionekana kuongea na simu, ila hisia zote alizielekeza nje ya jumba lake la kifahari. Marcus akautumia ukuta ambao uliokuwa umezungushwa vyuma vidogo vinavyokata. Kwa sababu alikuwa tayari alishajiandaa kwa hilo, mikononi alikuwa amevalia gloves ngumu zenye kumkinga. Kisha akatua ndani ya jumba hilo, akatulizana kwa makini zaidi, akatulia pale zaidi ya dakika moja hivi kuona kama Miss Laya ameshtuka. Alipoona hali ni shwari, akanyata taratibu hadi nyuma ya jumba hilo la kifahari, akamulika tochi. Ni kweli palikuwa na dalili zote kuwa ni eneo la kutesea watu. Palikuwa na vifusi vidogo vidogo hivi, vilikuwa ni vifusi vya udongo vilivyofanana kabisa na makaburi hivi. Marcus akajua sasa kuwa muuaji ni huyo Miss Laya. Hakutaka kupoteza muda. Hatimaye akapanga sasa kumvamia ili amnase usiku huo huo. Kwanza akatuma message kwa polisi aliyemwamini sana, akamtaka aende hapo nyumbani kwa Miss Laya. Hata Marcus alijua kuwa si rahisi kumnasa mwanamke huyo kwa sababu ni jasusi, na ni jasusi kabisa wa kuaminika, hivyo ni lazima atakuwa na ujuzi mkubwa sana wa mapigano ya aina yote. Marcus akasogea hadi kwenye mlango wa kioo ambao hutumika kuingia ndani ya mjengo huo wa kifahari. Alipofika alishangaa kuukuta uko wazi, hivyo akajua sasa hata Miss Laya yupo mawindoni. Alikuwa akimwinda aliyeingia ndani ya jumba lake. Kabla hajapiga hatua yoyote, aliwekewa bastola kichwani. Nyuma yake alisimama Miss Laya Akamwita Marcus kwa jina lake, alilimwita kwa jina lake halisi kabisa. Hapo sasa Marcus akajua kuwa Miss Laya aliamua kujidhihirisha kuwa yeye ndiye muuaji. Akakumbuka kuwa hata Sakina aliye magereza alimuita kwa jina halisi kabisa. Hivyo huenda Miss Laya ndiye aliyempandikiza Sakina na kujifanya ndiye muuaji. Maswali mengi yalizunguka kichwa cha jasusi Marcus. Dondosha bastola. Dondosha bastola yako. Dondosha hiyo bastola yako, alisema Miss Laya kwa sauti ya kukaza isiyo na mchezo. Marcus akaweka bastola bila kufanya mchezo wowote. Kisha akaambiwa ageuke. Isukume kwangu hiyo bastola. Isukume, akasema tena Miss Laya. Marcus akaisukuma bastola kwa jasusi huyo, kisha Miss Laya akainyanyua na kuiweka kiunoni. Unataka nini Marcus? Akauliza Miss Laya kwa sauti ile ile yenye mkazo sana. Nataka kumjua muuaji anayeisumbua idara ya upelelezi, alijibu Marcus, mikono yake ikiwa juu kama alivyoambiwa na Miss Laya. Unafikiria baada ya kumjua muuaji itakuwaje? Utaendelea kuishi? Alihoji Miss Laya. Kitu muhimu kwangu ni kumjua muuaji. Nitaendelea kuishi au nitakufa, hilo sitojali, lakini nataka kumjua muuaji ni nani, alisema Marcus kwa kujiamini sana, akiamini pia kuwa polisi aliyemtumaini atafika hapo na kumsaidia endapo itatokea akahitaji kumuua. Miss Laya akashusha bastola yake kisha akamwambia Marcus, kama leo itakuwa ndio siku yako ya mwisho kuishi, basi yote uliyoifanyia serikali yatazikwa pamoja na jina lako. Pengine hata wasijue uko wapi. Vipi kama nitakuzika hapa kwangu Marcus? Maelezo haya yakampa taswira Marcus kuwa Miss Laya ndiye muuaji. Ina maana wewe ndiye muuaji unayewatesa watu? Miss Laya akacheka kidogo kisha akaonekana hatimaye ukaonekana mwanga wa taa ya gari getini. Akili ya Marcus ikamwambia kuwa polisi wake amefika, lakini kicheko cha Miss Laya kilimpa hofu. Ikabidi sasa atulie kwanza, huku akipiga mahesabu baada ya Miss Laya kuonesha dalili zote kuwa ndiye muuaji. Miss Laya alionekana kujiamini. Akairejesha bastola ya nyingine kiunoni, kisha akasogea getini akamwacha Marcus akiwa huru, kitu ambacho hata Marcus alikishangaa. Ikabidi asubirie kuona ni nani ambaye amefika hapo. Renji moja ya kitajiri sana iliingia hapo. Marcus akajua huyo si polisi wala hata kidogo, kwa sababu polisi wake asingeliweza kuja na gari ya kitajiri namna ile. Akashuka msichana mmoja ambaye sura yake Marcus alishawahi kuiona zaidi ya mara moja. Akapiganisha kumbukumbu zake, akamwona kwamba alimwona wapi. Akakumbuka kuwa alimwona kwenye nyumba ya mzee Yusufu. Akamwona mara kadhaa akiwa na Sofia. Alikumbuka jina la msichana huyo kuwa ni Martha. Pia akakumbuka kuwa ndiye ambaye mpelelezi Daudi Mbaga aliwahi kusema kuwa muuaji anapatikana kwenye picha ile ya familia ambayo mzee Yusufu aliipiga akiwa na Martha, Hamza pamoja na Sofia. Muuaji namba 2 alishapatikana. Sasa alichohitaji ni kumfahamu mtu aliyemuua mzee Yusufu kwa kutumia sumu. Martha na Miss Laya walisogea karibu na Marcus aliyekuwa akipiganisha akili yake. Kisha Martha aliyekuwa amevalia sweta jeusi na suruali ya jinsi ya bluu akamnyoshea bastola Marcus tena bila utani kabisa. Kumbe ni wewe? Aliuliza Marcus. Sasa Martha alijidhihirisha kuwa ndiye aliyemuua mzee Yusufu. Alimeza mate kisha akamuuliza Marcus, umewahi kumpoteza mtu ambaye unayempenda? Na maanisha unayempenda kwa moyo wako wote? Aliongea kwa hisia ambayo ilikuwa imejaa kilio cha ndani kwa ndani. Ilionyesha moyo wa Martha ulikuwa na maumivu makali sana. Akauvua mzuri ambao aliokuwa ameuvaa kisha akamwambia Marcus, "They have killed my father. They have killed me also since then. So it is impossible for them to live." Alikuwa akimaanisha wameniulia baba yangu, Wameshaniua tangu nikiwa mdogo, kwa hiyo haiwezekani wao wakaendelea kuishi. Miss Laya alikuwa akitazama mkononi, naye akiwa ameshikilia bastola aliyokuwa ameielekeza chini. Bastola ya Martha ilikuwa ikilenga paji la uso la jasusi Marcus. Nani amemuua baba yako? Alihoji Marcus. Ukirudi nyuma msikilizaji, miaka kadhaa iliyopita, una hakika itaonekana alikufa kwa ajali? Kweli ataonekana kwamba amekufa kwa ajali? Ilikuwa ni sauti ya mama yake Martha baada ya bilionea Yusuf kurudi kutelekeza mwili wa baba yake Martha baada ya kumua. Ndio. Ila uwe makini sana na huyo mtoto. Ameona kila kitu, ujue. Kuwa makini naye, sawa? Sawa. Nina hofu sana sana Yusufu. Sijui itakuwaje jamani, alisema mama yake Martha akiwa mwenye wasiwasi. Nitahakikisha na kulinda kwa njia zote. Nitabeba majukumu na kumsomesha Martha na kila kitu kinachomhusu, alisema bilionea Yusuf. Wakati huo Martha alikuwa akisikia kila kitu. Hata baada ya kukutwa mwili wa Bwana George ukiwa umepondeka ndani ya gari, taarifa kubwa iliyosambaa ni kuwa alikufa kwa ajali ya gari. Tokea siku hiyo Martha alijenga kisasi juu ya kifo cha baba yake. Aliamini anapaswa kulipa kisasi kwa kilichomfika baba yake. Akaivaa chuki ya siri ambayo aliyokuwa ameificha ndani ya moyo wake. Hakuna aliyejua kuwa Martha alibeba kisasi kizito ndani yake. Miaka ilisonga akiwa anaendelea kusoma kwa ufadhili wa bilionea Yusuf ambaye alibadilisha maisha yao kabisa. Bilionea huyo alimpatia Martha utajiri mkubwa sana, huku akimwambia kuwa ni analipa fadhila za baba yake ambaye alikuwa mtiifu kwake, akiamini Martha alikuwa mdogo kwa wakati ule, hivyo hakuelewa kitu chochote. Martha aliushikilia utajiri huo ambao ndio uliofanikisha mipango ya kisasi chake. Kwanza alitafuta mtu ambaye angeliweza kumfundisha kufanya mauaji yenye kutumia akili ili asikamatwe. Ndipo akiwa chuo alikutana na Miss Laya akiwa hapo kama mwalimu aliyepandikizwa kukichunguza chuo kuhusu rushwa ya ngono. Akafahamiana na Martha wakajenga ukaribu, ambapo sasa mwisho waliishia kusagana, kwani Miss Laya alimweleza Martha kuwa yeye si mwalimu tu bali ni jasusi wa kuaminika, hivyo angeliweza kumfundisha vitu vingi kama angelikubali kushiriki mapenzi ya jinsia moja. Japo Martha alikubali kwa shida zake, lakini aliahidi kuwa ipo siku atamuua Miss Laya kwa unyama huo wa mapenzi ya jinsia moja. Alifundishwa kila kitu na Miss Laya. Hapo ndipo alipofanikisha kumuua bilionea Yusufu. Taarifa zote za kuchanganya ziliwekwa kitaalamu kwa mafundisho ya kijasusi kabisa aliyoyafanya Miss Laya. Ndio maana ikawa ni ngumu sana kwa wapelelezi kumjua muuaji. Aliitumia nyumba ya Miss Laya kutesa, kuzika na kupanga mipango mingi sana ya mauaji ya kutisha. Aliua wote aliowaona wanalenga kumgeuka. Ili kupata furaha zaidi, ndipo alipomtafuta mchoraji ambaye ni Michael Jomo. Ilikuwaje usiku mauaji ya kwanza ya mzee Yusufu? Mambo ilikuwa hivi. Usiku ule wakati gari ya mzee Yusufu inaingia getini, Martha alipita kwa kupitia ukuta, wakati ule mvua kubwa ikiwa inanyesha. Bilionea huyo alipoingia chumbani kwake akiwa mwenye wasiwasi baada ya kupokea simu ambazo zilizokuwa haziongei, simu zisizokuwa zinaeleweka kabisa. Alijipumzisha kwa masaa, kisha alipoamka alikuta mafaili na kuanza kuyapitia kabla hajatulia, ndipo Martha alipomnyoshea bastola. Mzee Yusufu sasa na yeye alimwona Martha. Alikumbuka tukio la miaka mingi iliyopita, akajua kuwa Martha amekuja kulipiza kisasi. Hivyo ndio maana alimpa kwanza kinywaji na kuzungumza naye bila kuita mlinzi hadi alipouawa kwa sumu. Martha akashusha bastola yake kisha akamwambia Marcus, nimeua wote waliotenda kinyume dhidi yangu na baba yangu.
Bado watu wawili tu, akasema mwanadada Martha. Watu hao ni akina nani? Alihoji Marcus. Mara moja pale pale Martha akanyosha bastola na kumpiga risasi ya shingo Miss Laya ambaye hakuwa amejiandaa. Kitendo cha risasi kulia kilimfanya polisi wa Marcus aliye nje naye kufyatua risasi kumlenga Martha ambaye ilimchopa pembeni, kisha akaukwea ukuta na kutimka. Haraka Marcus akamuwahi Miss Laya ambaye alikuwa akitapatapa pale chini. Yule polisi akamfukuzia Martha aliyetimkia gizani. Marcus akataka sasa kupiga simu ya dharura kuita watu wa huduma ya kwanza, lakini Miss akamzuia, kisha akamwambia Marcus, nastahili kufa. Nimeiasi nchi yangu kufanikisha mauaji. Nenda nyumbani kwao Martha haraka sana, alisema Miss Laya, kisha alifariki papo hapo. Marcus akapiga simu kituoni kule kwenye kituo cha polisi, kisha akachukua gari hiyo hiyo ya Martha huku akiomba usaidizi wa polisi kujua mahali anapoishi Martha. Akatumiwa anwani ya binti huyo, akakanyaga mafuta kuelekea nyumbani anakoishi Martha. Alipofika alikuta geti likiwa wazi. Kwa mujibu wa anwani ilionyesha kwamba ni hapo. Akachomoa bastola kisha akasogea taratibu. Milango ilikuwa wazi huku taa zikiwa zinawaka. Akamtafuta Martha nyumba nzima lakini hakumwona, bali maiti ya mama yake Martha ilikuwa na jeraha la risasi kichwani. Usiku huo huo Marcus alipigia simu Daudi Mbaga na kumweleza kuwa ameshamjua muuaji lakini hajulikani alipo. Kisha akafanya safari kuelekea gerezani ambako Sakina alikuwa amefungwa. Mara moja Sakina akaletwa hapo, kisha Marcus akamuuliza, una uhakika wewe ni muuaji? Aliuliza kwa mtego. Sakina akatabasamu na kujibaraguza na kusema, nilishathibitisha hilo mbele ya mahakama Marcus. Akapigwa kofi na Marcus kisha akamwambia, una mahusiano gani kati ya yako wewe na Miss Laya pamoja na Martha? Sakina aliona wazi namna jaziba ilivyoipamba sura ya Marcus, akajua hapo kabisa mchezo umeungua. Siwajui hao, akasema mwanadada Sakina. Marcus kwa kuwa ni jasusi akaomba kuondoka na mfungwa huyo ili akaseme anachokijua. Marcus akakabidhiwa Sakina usiku huo, akaondoka naye akiwa amemfunga pingu. Sakina alijitahidi kumwelekeza Marcus lakini hakusikilizwa. Akafikishwa Oysterbay usiku huo huo, akaingizwa kwenye chumba cha mateso. Marcus akaamuru Sakina ateswe sana, japo alikubali mapema sana kuwa atasema nini atasema, lakini Marcus alihitaji ateswe kwanza ili akili iweze kumkaa sawa. Hadi alfajiri inaingia, Sakina alikuwa akiteswa akiwa analalamika na kupigwa yowe, maumivu makali sana yalikuwa yakimwandama. Kisha Marcus akaomba aletwe Sakina kwenye chumba cha mahojiano. Akaletwa akiwa ametapakaa damu mwili mzima, huku akiwa amechoka sana kutokana na kipigo alichopewa. Wewe ni nani? Ndio swali aliloulizwa. Kama muuaji ni Martha, basi huyu Sakina ni nani? Mimi ni kopi ya muuaji. Niliahidiwa kuwa nitapewa pesa nyingi sana ili niufiche ukweli. Sikutenda mauaji yoyote. Sikutenda kabisa mauaji yoyote, bali nilipandikizwa kwenye tukio kule chuoni, alisema akiwa anatema damu. Ni nani alikupandikiza? Miss Laya. Nani alimuua yule mwanachuo? Miss Laya. Maelezo haya yakamfanya Marcus amtambue Miss Laya na Martha kama washirika wa matukio ya mauaji. Sasa akaagiza vituo vyote vya polisi nchi nzima vitaarifiwe juu ya kutafutwa kwa Martha. Picha ya Martha ikasambazwa kila kona. Kila mtu alishangaa kusikia eti kifo cha bilionea Yusufu kilitokana na binti aliyemlea kama binti yake. Akampa utajiri na kuhakikisha familia yao inaishi maisha bora baada ya kifo cha Bwana George ambaye ni baba mzazi. Mchana wa siku ya tatu tangu kutoweka kwa Martha, huku harakati za kumtafuta zikiwa zinaendelea, moja ya mashamba ya zao la chikichi huko Kigoma, alionekana mwanamke aliyekuwa akikatiza huku na kule akiwa amejifunika sana sura yake kwa kutumia mtandio. Mkulima mmoja alimwona mtu huyo ambaye kwa sifa zake alionekana kuwa mwanamke. Mwanamke huyo alikuwa na begi kubwa jeusi alilokuwa amelishikilia mkononi.
Aliweka kambi shambani hapo huku akionekana kuzungumza sana kwa simu. Siku ya pili, yule mkulima aliendelea kumwona yule mwanamke shambani kwake, akionekana kuwasha moto na kuchoma vyakula kisha anakula. Kwa hofu yule mkulima akaenda kutoa taarifa polisi. Kwa maelezo ya yule mkulima, polisi waliona ana sifa zote za ugaidi. Hivyo magari matatu ya polisi yakachomoka yakiwa na askari wa kutosha kabisa wenye bunduki na silaha nyingi. Yule mwanamke alipoona alianza kukimbia kukatiza shamba jirani. Polisi wakamtaka kwamba asimame, lakini hakutaka kusimama bali alizidi kusonga kwa kasi. Ndipo hapo sasa polisi walipoanzisha mashambulizi ambayo yalijibiwa kwa haraka sana na mwanamke huyo ambaye alionekana kuzielewa zaidi mbinu za kivita. Aliwashambulia kwa kutumia bastola na kufanikisha kuua askari 9. Kisha polisi wakazidi kuongezeka huku tukio hilo likitajwa kama ugaidi. Miongoni mwa walioongezeka hapo alikuwa ni mpelelezi Daudi Mbaga. Kwa zaidi ya masaa mawili mashambulizi yaliendelea hadi mwanamke huyo alipoonekana kuwa kimya bila kujibu mashambulizi ya risasi. Alikuwa amejificha nyuma ya mchikichi mkubwa. Polisi wakamzunguka, wakamshambulia kwa mbele na kufanikisha kumwangusha. Wakamsogelea na kugundua kuwa alikuwa ameshafariki. Wakamfunua kitambaa. Polisi wakamtambua mwanamke huyo kuwa ni Martha anayetafutwa sana kwa mauaji aliyoyafanya huko jijini Dar es Salaam. Mpelelezi Daudi Mbaga akalipokea begi la Martha na kulikagua. Akakuta nguo na baadhi ya picha za watu wote ambao waliokuwa wamewaua. Hapo hapo Daudi Mbaga akapiga simu kwa Marcus na kumweleza kuwa amefanikiwa kumuua Martha wakimdhania gaidi. Kifo cha Martha kilitikisa Tanzania. Kilivitikisa vyombo vyote vya ulinzi. Akawekwa katika historia ya Tanzania kuwa ndiye mwanamke aliyefanya mauaji yenye utata zaidi kuwahi kutokea Tanzania. Sakina na Sofia wakafikishwa sasa mahakamani na kuhukumiwa vifungo vya miaka 10 kila mmoja kwa kujaribu kufanya mauaji. Wiki tatu mbele, afya ya Adela iliimarika, akarudishwa nyumbani na miezi ilienda, kila kitu kilikaa sawa kabisa. Siku moja alikumbuka ile kadi aliyopewa na babu yake. Aliitoa kwenye begi lake na nguo, lile kwenye begi lake lile la nguo, mahali ambapo alipokuwa ameificha sana. Kisha jioni alimwelekeza mjomba wake Hamza. Wakampigia sasa hiyo namba ambayo iliyokuwa imeandikwa kwenye kadi hiyo. Ikapokelewa na mwanamke mmoja ambaye kwa namna alivyoongea alionekana kuwa ni mwenye kusubiria simu hiyo kwa muda mrefu sana. Adela akajitambulisha. Huyo mwanamke akamjibu kuwa anamfahamu na alitarajia angepokea simu hiyo. Mwanamke huyo alikuwa akiishi Uingereza. Akawaambia kuwa yeye ni mtu wa siri wa marehemu bilionea Yusufu. Hivyo Adela na Hamza wafanye safari kuelekea Uingereza katika jiji la London. Walisafiri kuelekea huko, wakakutana na mwanamke huyo mtu mzima ambaye alimpatia Adela funguo ya kufungulia kwenye maboksi ya posta. Akawaambia, alinipatia hiyo funguo muda mrefu sana. Alinitaka nisubirie nipigiwe simu na nyinyi kupitia kadi sababu alijua atakufa. Akawatajia posta ambayo wataweza kufungua kwa kutumia funguo hiyo. Wakapanda treni kuelekea jiji la Manchester ambako bilionea huyo alikuwa akimiliki biashara nyingi huko. Walipofika posta, Hamza akampa nafasi Adela afungue hapo kwani ndiyo mlengwa husika. Waliona nyaraka mbalimbali, walipozisoma wote walishangaa. Mzee Yusufu alimpa Adela utajiri mkubwa sana ambao aliuficha kwa muda mrefu. Palikuwa na kadi za benki tofauti tofauti na cheki zenye pesa. Pia walikuta barua fupi iliyosomeka: Adela, Adela mjukuu wangu, katika maisha yangu sikuwahi kujua na kuuthamini upendo. Hali hiyo ndiyo ambayo iliyopelekea maafa katika familia yangu hata kifo changu. Nilifanya mengi kwa jeuri ya pesa yangu. Nisamehe sana kwa sababu nilisababisha wewe kuwa yatima kwa kumuua baba yako. Kwa kulitambua hilo na kuachia mali nyingi, japo najua haziwezi kufuta uchungu ulionao. Nisamehe mimi, mwambie mama yako anisamehe pia. Barua hiyo iliibua machozi mengi sana, na Hamza akamuuliza Adela, utalipa kisasi kama alivyofanya Martha? Adela akakataa kwa kutikisa kichwa, kisha akamkumbatia mjomba wake. Na kufikia hapo, msikilizaji wa makala Simulizi, hapo ndio mwisho kabisa wa simulizi yetu hii iliyokwenda kwa jina la Koti Jeusi. Asanteni kwa wote ambao mliokuwa nami kwenye simulizi hii mwanzo hadi mwisho. Uwepo wenu kwangu ni muhimu sana katika ukuaji wangu. Karibuni sana, tuendelee kuwa pamoja. Msiache kutoa maoni hapo chini katika eneo la kutoa komenti. Msiache kabisa. Lakini pia vile vile niwaambie msiache kulike na kushare kwa wengine. Hii ilikuwa ni simulizi ya kijasusi. Kama kuna kitu chochote ambacho umekipata hapo, basi toa comment yako hapo chini. Mimi niliyekuwa nikikuletea simulizi hii ni mimi BHB wa makala Simulizi. Tukutane katika simulizi mpya itakayotujia.